Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Huyu ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema kuanzia sasa watapita nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda kuchanja watu chanjo ya COVID-19. Na sababu ya kufanya hivyo amesema kwa sababu watu wengi hawajachanja na wakiugua COVID wanaenda kwenye hospitali za serikali ambako kuna upungufu wa mitungi ya oksijeni na kuanza kuipa changamoto serikali tena kwamba mitungi ya oksijeni haitoshi. Hebu msikilize mwenyewe hapa.
Kwetu Mbeya tulizindua program pia, nimechanja ili nisikuambukize na usiniambukize corona. Tulifanya hivyo na matokeo yake tunayaona, angalau hali sio mbaya sana kuliko mwanzo. Lakini kumekuwa na challenge hadi baadhi ya wahudumu wa afya ukimuuliza umechanja, anasema a, mimi bado kwanza. Sasa kama mhudumu wa afya mwenyewe anakuwa mbishi kwenye kuchanja, sasa je, raia atatoka kweli kwenda kumuelimisha raia? Kwa hiyo ndio maana nasema lazima tujipange wote kwa pamoja, tusonge mbele. Na kwa kweli tunakoelekea kwamba tutaanza kukagua wahudumu wa afya wamepata chanjo, kwa sababu na wao wapo kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo niagize RHMT wale kuhakikisha wanatengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba watumishi wote wa afya kwenye hospitali yetu ya mkoa na wilaya kupitia mganga mkuu wa mkoa, tuhakikishe kwamba watumishi wote wanapata chanjo, kwa sababu wao wapo kwenye mazingira hatarishi. Lakini lazima twende sasa nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, godoro kwa godoro, chanjo mpaka ziishe 50,000. Mpaka sasa hivi tunazo kama 40,000 nadhani zimebaki hapo 39 hivi. Sasa wakianza kuumwa wanakuja tena huko wanatuambia oksijeni hazitoshi, sijui mitungi imeungua. Sasa tunataka tuwaletee chanjo ili huko sasa msiwe na nafasi ya kuja tena huku hospitali, mnakuwa matatizo yenu yameshaisha.
Unajua kila jambo linakwenda kwa elimu, na baada ya elimu kubwa iliyotolewa kuhusiana na hawa virusi jinsi wanavyofanya kazi na chanjo jinsi ambavyo inakwenda kuzuia, nimeona sina sababu yoyote, kwa sababu Ijumaa tayari imewekwa mkusanyiko maalum ya waumini wa dini ya Kiislamu msikitini pale, na kwa sababu mkuu wa mkoa ametueleza kwamba sasa, kwa sababu watu inatakiwa wafikishie huduma karibu, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, basi na mimi nikapata nafasi ya kusema sasa msikiti kwa msikiti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.